Midfield, center back, attacking wote wanacheza vizuri, hata Simba wote wanacheza vizuri. Kwa Mungu ndio aelewa nani anapata ushindi. Yanga amekosa nyingi, Simba amekosa, Yanga amepata chance ya kufunga moja, ndio anapata kombe.
Ni mara ya sita Simba anafungwa na Young Africans, na ulicheza katika timu zote mbili, Simba pamoja na Yanga. Nadhani kwa kipindi hiki cha hivi karibuni Simba anakosea wapi hadi kufungwa mara sita kwenye dabi?
Pigia Mungu kama kuna namba ya Mungu. Mwambie nani
Kwa hiyo ni masuala ya Mungu.
Mimi sijui, Mungu ndiye aelewa.
Lakini wewe kwa ufahamu wako, kwa unavyoona mpira, unacheza mpira, ni wapi ambapo Simba wanakosea?
Mimi ndio naelewa.
Ndio utuambie sasa na sisi wengine tufahamu, ambao kama mimi hapa sijui.
Mimi mchezaji, hamna kusema mambo hivi kwa kamera.
Okay.
Maleke, mchezaji gani amekufurahisha leo kwa performance yake?
Pacome na center back mpya ya Simba na goalkeeper.
Tutegemee kukuona hivi karibuni nayo ukirejea uwanjani.
Goalkeeper wa Yanga.
Maleke, tutegemee kukuona ukirejea uwanjani hivi karibuni.
Unasema?
Tutegemee kukuona ukirejea kucheza hivi karibuni kwenye klabu yoyote.
Amina.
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 Amina. Inshallah. Asante.
Kwa nini mlikubali kuingia mchezoni wakati mnajua
Sisi sio timu ya kuhangaika kubishana bishana sana. Huwa tuna mambo hayo.
Tunajielewa Simba wewe.
Kwa kile ambacho kimefanya na
Ingekuwa wao wangepigana
Hajafanya vizuri, ndio maana nawaulizeni TFF. TFF
sana mwenyekiti, sana mwenyekiti. Sana. Wote ingekuwa timu ya wao.
Macha nataka kumzika wewe.
Simba inapotea mbele ya jadi na wanapoteza ngao back to back, na hii inatoa ishara gani kwa msimu wa klabu ya Simba? Hili ni swali ambalo jibu wanalo watu wa Simba wenyewe tayari. Mwenyekiti
Nini sasa kifanyike?
Nendeni mkachambue vizuri jamani, endeleeni na kazi zingine. Tumeshatoa maelezo yetu na tutatoa kwa maandishi. Mbona mnatufuatafuata tena? Ninyi si ndio wachambuzi na mnaojua vizuri mpira? Kaangalieni mpira ulivyochezwa.
Haendi popote. Goli la makono mtu offside na kashiriki kwenye mpira. Mbona Offside?
Offside ya wapi hiyo?
Kwani mtu kashiriki kwenye mpira?
Ulimuona nani alikuwa offside?
Alikuwepo offside ngome mpaka Pacome hapo karudi ndani. Wakati alishiriki kwenye mpira. Kwani sio offside? Alafu sisi Kapombe kacheza faulu, alafu refa anampa kadi. Hivyo unaona kwa sawa.
Shida sio timu yako, ni
Timu yangu ipo vizuri. Haina shida. Timu yangu haina shida. Timu yangu haina shida. Sisi tunafunga nje ya uwanja kila siku na kila siku na watu wana hivi nje ya uwanja.
Zote mara sita.
Ndio ni nje ya uwanja, si kwamba anatuweza, si Yanga anatuweza, hana mpira wa kutuweza.
Hamna kitu Yanga.
Hamna kitu, anatuonea watu
Mpira mzuri waende kimataifa.
Kwa sababu serikali yao, nchi yao, marefa yao, ndio maana wanatuonea kila siku.
Dakika 90 vipi tena kwa habari za marefa?
Kwani wewe marefa anachokifanya? Wewe mara ngapi refa anatuua? Mara ngapi refa anatuua? Hata watufunge mara 30, hata watufunge mara 100. Mechi iliyopita tulifungwa kihalali. Tulifungwa kihalali wala tulikuwa tu
Refa gani ambaye ameonyesha makando kando leo?
Kuanzia refa wa akiba mpaka lazimeni wa kushoto huku naona Na refa akiba mwenye karibu na huyo nani Arajiga mwenye karibu.
Kwanza mbele refa akiba kaficha mpira.
Arajiga sio kapewa hela. Sasa nyele inapita.
Lakini timu yenu ubingwa mmeiona, timu ya ubingwa mmeiona.
Umesemaje?
Timu ya ubingwa mmeiona kwa sababu tunaenda kuanza
Tumeiona
Timu yetu ni nzuri vibaya mno na timu yetu inaweza kuchukua kombe yoyote. Wewe maswali nauliza, wewe hujaona timu, wewe ulikuwa uangalia mpira kaka. Wewe ulikuwa hujaangalia mangaja. Wewe hujaona. Wewe na mmoja hujaona.
Unataka kuniambia nje ya uwanja ni Arajiga?
Nje ya uwanja wanacheza nje ya uwanja kuliko wanapocheza ndani ya uwanja. Wanacheza nje. Yanga wana timu gani bwana? Ndio maana si walikosa goli moja hapo waende kimataifa. Si walikosa goli moja hapa. Goli moja si walikosa hapo waende robo.
Wote tumeona kwamba timu yako wamekosa magoli mawili ya wazi.
Kwa nini hawajakosa? Wao hawajakosa, wao hawajakosa, wao hawajakosa.
Wao wamepata nafasi moja kufunga. Lakini wao
Wao hawajakosa, Mzize hajakosa nani? Nani hajakosa? Hajakosa, wao hawajakosa, hawajakosa, hawajakosa. Hawajakosa nafasi.
nafasi yao moja wamefunga.
Kwani wao hawajakosa nafasi kaka? Mbona ukaangalia?
Lakini wao wamefunga bao moja.
Wamefunga goli la offside, goli la kubeba, goli la kubeba mbeleko ile. Ile mbeleko.
Lile goli kihalisia ni offside.
Offside kabisa. Wao kwa sababu una labda tuangalie mpira wao kwa
Lakini
Huyo wenyewe White Yanga huyo.
kuna baadhi ya watu ambao wameangalia katika TV wanasema ile sio offside.
Umesikia? Huyo baada ya waandishi wa habari White ni Yanga huyo.
Mimi nimeangalia clip hapa kaka, nimeangalia clip hapa, ni offside.
Wanakuwepo uwanjani.
Ni offside. Kumbe Pacome alikuwa offside na akameshiriki kwenye mpira.
Kwa hiyo marefa leo ndo wamewaua.
Marefa ametuua. Na kama ndio hivi, kama ndio hivi, kama ndio hivi hatuwezi kusema.
Amshiriki ligi.
Wewe maswali gani unaniuliza uchanganyisha wewe?
Ndo nauliza.
Maswali gani uchanganyisha wewe?
Nikwambia hao wote Yanga hawa.
Maswali gani uchanganyisha?
Kama ndio hivyo manake nini?
Nimekwambia hadi waandishi wa habari ni
Maswali gani uchanganyisha?
Kama ndio hivyo manake ni nini?
Yanga. Tupunguza jazba, tupunguza jazba.
Umesemaje?
Kama ndio hivyo unataka kusema ni marefa kuwaua. Unataka kufanyaje Simba?
Maana yake kama ndio hivi, sometime kama tunacheza nao hiyo mechi wacheze wenyewe tu.
Wanachezaje sasa wenyewe?
Marefa hawezi kuwa marefa yote ni Yanga.
Ndio.
Kwa sababu kama ni hela inayomwagwa kwenye ligi, watu wanamwaga hela nyingi kwenye ligi ili wao wanachukua makombe tu. Walishasema wanachukua mara 30, sio kimpira kaka. Sio kimpira.
Lakini walisema Kayoko hawamtaki, bora Arajiga.
Hiyo ni hujuma.
Arajiga tena anaonekana mbaya.
Nani kasema bora Arajiga?
Mashabiki walisema wanamtaka Arajiga, sio Kayoko.
Arajiga hatujawahi kushinda sisi Arajiga hata siku moja.
Aje nani sasa kuchezesha?
Kwa sababu sio kwa ligi mwaka huu kanuni zinasemaje?
Wewe umesikia?
Unajua alikuja waamuzi kutoka nje.
Kanuni mwaka huu zimesema waamuzi
Usijipe nguvu kubwa sana, White ni Yanga.
watoke nje. Walisema mwaka huu kanuni zinasema zinaruhusu marefa kutoka nje. Wako wapi wa marefa walioletwa? Haya, wanaletwa marefa.
Bwana, tuseme inatoa.
Yes, hivyo ndivyo namna Young Africans wanaondana la ngao ya jamii ambalo wamelipata baada ya kuwafunga Simba Sports Club goli 1-0 la Pacome Zouzoua Master ama Profesa hivyo. Na wameanza msimu vizuri, kuchukua ndio hiyo mafanikio makubwa kwa sababu ndio kwanza mwanzo wa msimu.
Alfajiri kuamkia kesho. Kwa hiyo majira ya saa 7 tutakuwa tumeshafika airport inshallah kwa ajili ya kujiandaa na safari ya kuelekea Angola.
Nini hasa ulizungumza na wachezaji?
Shehe nakuja hapo, shehe nipo hapa.
Wamebeba kombe kwa mara ya kwanza baada ya kujiunga na
Eh?
Yes, tunamshukuru Mungu. Imekuwa siku nzuri kwetu, imekuwa siku yenye mwendelezo wa mema kwa klabu yetu.
Umeingia ndani?
Tulishamfunga Simba mara tano, lakini hii ya leo ilikuwa special kwa sababu tulikuwa na benchi la ufundi jipya, tulikuwa na maingizo mapya ya wachezaji. Kwa hiyo tulikuwa tunadhamiria kuhakikisha kwamba tunapata ushindi leo, kuweka confidence kwa benchi la ufundi, lakini pia confidence kwa wachezaji wapya ambao wapo. Kwa hiyo ukiangalia maandalizi yenyewe, mwalimu hakuwa na timu yake yote kamili. Kuna players aliwaona kuwasalimia kwa kwenye national team, ni player ambao wanaingia kwenye timu yetu kikosi cha kwanza. Kwa hiyo amejitahidi sana kuishape timu yetu kupata kikosi cha kwanza leo ambacho kimekwenda.
Wengi waliamini kwamba huenda safari yake ikaiva baada ya leo, kwa wengi wakiamini kwamba mchezo ukamshinda na Simba kuchukua ubingwa, lakini mwalimu amethibitisha hilo, amesmile, nimemuona tabasamu kweli kweli baada ya kubeba ubingwa.
No, sisi hatukuwa na hiyo plani ya kumfukuza mwalimu. Wenye plani ya kufukuza kocha mnawajua. Sisi hatukuwa na hiyo plani. Wenye plani, kuna watu walikuwa wanatafuta sababu ya kumfukuza kocha wao.
Na watu walikuwa na hiyo plan,
Tumewapa leo. Tunaomba kesho waifanye hiyo mapema sana kabla hatujafika mbali. Yaani tukiwa angani tumetua Ethiopia tupate hiyo barua.
kwani mnakutana nao msimu huu tena?
Si Disemba tena. Sasa kocha huyu akibaki tunapiga tena.
Disemba kichwani.
Huyu kocha amejaliwa mdomo. Kufundisha hapana.
Kivipi?
Jana amekwenda anasema eti Yanga wana pressure. Sisi Yanga tuna pressure kumfunga Simba. Yeye peke yake amechukua mara ya 4. Sisi tuna pressure kumfunga Simba. Anajidanganya mwenyewe na anawadanganya makolo wote hapa.
Bwana, nikushukuru sana, nikutakie safari njema.
Asante sana bwana. Tutakuja airport.
Nitakuja.
Kule airport ninafanya kazi moja leo.
Ndio.
Maana walikuwa na maswali watu kwamba kwa nini msemaji utambulisho wachezaji. Tutawatambulisha airport pale moja mmoja leo.
Mmoja baada ya mwingine.
Kwa hiyo uje leo pale.
Nitakuja kumuona Dudu Washawasha.
Inshallah.
Nimemwambia maana yake.